Katika taarifa za jukwaa la KTN jioni ya leo, tukiangazia mdahalo kuhusiana na vijana na biashara. Na katika mtandao wetu wa Twitter tumekuuliza, je, ni vizingiti vipi ambavyo vinawazuia vijana kuanzisha biashara? Je, ni vizingiti vipi ambavyo vinazuia vijana kuanzisha biashara? Kama nilivyokujuza hapo awali mtazamaji, ni kwamba katika mdahalo huu nitakuwa naungana na jopo langu, ikiwa ni wakili Samba Areba ambaye atakuwa anazungumza nasi kuhusiana na swala hili zima. Vile vile kwa njia ya mtandao wa Zoom nitakuwa naungana naye Profesa Iraki ambaye atakuwa anazungumzia swala hili kwa undani. Na vile vile mtazamaji, pia tumekuletea kijana ambaye pia ni mfanyi biashara John Kihara ambaye ni mmiliki wa duka la Shikilia Store. Lakini kutokana na swali hili mtazamaji, tuliungana naye mwanahabari wetu Hezon Kimari, naye akaambatana na vijana kutoka kaunti ya Taita Taveta, na walikuwa na hili la kusema kuhusiana na mdahalo wetu.
Naamini kwanza ni mambo na ufisadi, yani corruption. Sababu ukijaribu kuangalia miaka iliyoko nyuma, ukiangalia mambo ya Eurobond, National Youth Service Fund, vitu kama hivyo. Sasa inachangia pakubwa sana. Sababu kama nchi kama haina pesa, ajira itatoka wapi? Ukiangalia makampuni mengi kama Nairobi, mimi nafanya Nairobi. Mimi ni mwendeshaji wa gari, gari yangu iko pale. Sasa ukiangalia kule Nairobi kampuni nyingi zimefunga. Sasa zikifunga, si ni kumaanisha hiyo ni nchi inaendelea vibaya? Hakuna kitu kingine isipokuwa corruption. Hiyo ndio inachangia zaidi. Alafu ukweli haupatikani. Utasikia watu wanatajwa huyu na huyu wameimba, lakini ule ukweli tukingoja si wananchi wale watu wa chini hatupati.
Lazima serikali iwe na mbinu ya kuzalisha kazi. Kwa hivyo ile kitu tumekosa ni kwamba katika taifa la Kenya hatuna mikakati ya kwamba serikali imeweka ama wizara husika kuhakikisha kwamba tunazalisha kazi kwa vijana. Na hiyo itaendelea kuwa changamoto kwa vijana na pia itaendelea kuwa kuharibu, kwa sababu hatuna vijana wote wanategemea kwamba kijana akitoka shuleni anategemea kwamba aende ajiriwe, ambapo hiyo ni kasumba na fikra ambayo pia ni potofu na finyu. Na tunaona vijana wetu pia hiyo fikra waondoe katika akili zao ya kwamba ukisoma ukipata shahada ama stashahada ati lazima uajiriwe. Hakuna kazi za kuajiriwa. Pia vijana wamesoma wamepata shahada katika vyuo vikuu, ni watoke katika vyuo vikuu waje wabuni kazi.
Viongozi wetu hawana mpangilio maalum wa kutengeneza nafasi za vijana kupata ajira. Hiyo ndio sababu kubwa. Ni uongozi mbaya kutokea kwa wabunge na mpaka sasa tuko na level ya governor. Hiyo ndio shida ambayo inaleta hiyo, na wasipoangalia hizo habari za kutengeneza ama za kuwa na akili za kutengeneza viwanja katika kila kaunti, ukosaji ajira ya vijana utaendelea.
Nchi yetu ya Kenya, vijana wetu wanaangamia kwa kukosa kupata manufaa yao. Tunasomesha, wana degree, wanapata kila kitu, lakini makazi hawako. Wanapoenda kuajiriwa, unakuta kijana ameajiriwa kwa njia ya mateso. Kwa mfano, kwenda kuchimba mitaro, kwenda kufanya kazi ya kufyeka. Hiyo ni kazi kwa vijana kweli ama ni kwa wazee? Hiyo vijana wetu wanaangalia, wanaona ni kama wamekosa maana. Kwa hivyo ukweli ni kwamba serikali yetu inastahili angalia watoto wetu, inastahili angalia vijana, maana wasipoangalia vijana, miaka ijayo tutakuwa ni kama hatuna viongozi.
Nitasema kitu Kenya ambacho kimesababisha vijana kukosa ajira, kwanza ni kutojukumika kwao, kwa sababu kama mimi sijapata kazi kwa ofisi, lakini kuna vile niliamua mimi nikaanza kuuza uji. Kwa hivyo nitasema kwamba vijana ni kwamba wao wenyewe wajaribu kuwa creative. Maana ukuwe creative, uangalie vile utajituma. Maana ukweli ni kwamba sote hatuwezi pata kazi kwa serikali. So tuangalie njia ambazo tunaweza jisaidia sisi wenyewe.
Kitu naweza sema inasababisha vijana wanakosa kazi, labda kukosa mafunzo, kwa sababu hakuna watu serikali imeajiri wa kufunza vijana. Kama mtu akimaliza form 4, jinsi gani, yani ni mambo gani unafaa kufuatilia ama ni mambo gani unafaa kufanya upate pesa. Hawaelimishwi na huwa hawapewi pesa pia ya kufanya kazi, kwa sababu mtu akimaliza form 4 hakuna pesa yote ametoka nayo shuleni. Sasa serikali ndio inafaa iangalie mwenye alikuwa anasoma atafanya nini na atapata pesa ya kujianzisha kazi yake wapi.
Na mtazamaji, hizo ni kauli mbiu kutoka kwa vijana kutoka kaunti ya Taita Taveta. Shukran Hezron Kimari kwa kukusanya taarifa hiyo, na natumai jopo langu mmeweza kusikia kutoka kwa vijana, na sana sana tumeona kwamba serikali imenyoshewa kidole. Kuna vijana ambao wanasema kuna ufisadi nchini, mara taifa la Kenya halina mikakati, wengine wamegusia uongozi mbaya kutoka kwa serikali yetu. Na hii basi nakuuliza hili swali, wewe kama mfanya biashara, wewe kama kijana pale nyumbani unaweza zungumza nasi, lakini kwa sasa nikiangazia jopo langu, je, ni vizingiti vipi ambavyo vinazuia vijana kutoanzisha biashara? Na swali hili linapelekea, je, ni ukweli kwamba serikali haizingatii ipasavyo maslahi ya vijana nchini? Nitakuwa naanza na wewe wakili.
Nashukuru sana kwa kunialika leo na nimeweza kusikiza jinsi vijana kutoka Taita Taveta wameweza kusema.
Naam.
Shida kubwa ya vijana nchini Kenya ni uongozi mbaya. Nikisema ni uongozi mbaya, ni ile uongozi ambao uko na ufisadi, ule uongozi ambao hutilii maanani wakati watu wanapopewa kazi. Uongozi hauoni kwamba kuna vijana ambao wameweza kuhitimu. Wanaangalia tu wazee. Ndiposa huwa nauliza serikali ya Kenya kwamba kijana aweze kuhitimu kupata kazi, lazima kwa amepata kazi ingine, kwa sababu ukiona wale watu ambao wanapata kazi Kenya ni wale watu ambao already wengine wamestaafu. Nikukumbushe juzi wakati kulikuwa na interviews za wale ambao wameweza kuteuliwa kuwa ambassadors, uliona watu watano wako na ile miaka cumulative miaka 300. Na nakumbuka kwamba yule ambaye ni chairman wa ile kamati aliweza kuuliza mmoja wao, umefikisha miaka 60, umefanya kazi kwa serikali, mbona usiachie watu wengine waweze kufanya hiyo kazi?
Naam.
Na akaweza kujibu kwamba rais ameniona, ameniteua, so wacha nifanye kazi. So nikirudi kwa swali lako, shida kubwa ya vijana nchini Kenya ni uongozi mbaya.
Haya, shikilia tu hapo.
Uongozi mbaya katika serikali kuu,
Naam.
uongozi mbaya katika kaunti pia.
Ningependa pia kusikia kutoka kwake Profesa Ikari. Je, serikali inashughulikia vipasavyo Iraki, kunradhi. Je, serikali inashughulikia ipasavyo maslahi ya vijana nchini?
Kwa vijana wote wakiteta kwa sababu ya kutopata kazi, lakini kwa ukweli
Naam, hatukusikii vizuri.
hausikii.
Hapo kwenye Zoom unmute tu.
Sasa iko sawa.
Ehe.
Okay. Nimesikia hiyo malalamiko ya vijana kwa sababu ya kukosa kazi, lakini ukiangalia sera za serikali, serikali ya Kenya imejaribu kuangalia maslahi ya vijana.
Naam.
Kwa mfano ukiangalia BBI kuna proposal zimeleta kusaidia vijana wapate kazi.
Naam.
Kwa mfano wamesema kama umeanza biashara hautalipa ushuru for 7 years.
Tutakuwa tunaliangazia hilo.
So hiyo ni proposal nzuri sana, lakini ukiangalia mambo ya watu kukosa kazi si mambo ya serikali peke yake. Kuna other reasons inafanya watu wasipate kazi. Kwanza ni attitude yetu. Watu wengi wanafikiria ukienda shule ni lazima uajiriwe kazi, lakini ukiangalia Kenya asilimia 80% ni watu ambayo wanafanya kazi kwa informal sector, wamejiajiri. So zile kazi watu wanaambiwa watafute wakimaliza shule, ukimaliza shule unapata hakuna hiyo kazi. Kitu ya pili, tunaona watu wengi wakipatiwa kazi hawataki kufanya, wanataka mshahara lakini hawataki kufanya. So hiyo lack of seriousness inafanya watu wengi sana wasipate kazi, na ndio sababu naona kama mwenzangu amesema just a few minutes ago, ndio sababu naona wakati mwingine unatafuta watu ambaye wamestaafu kwa sababu ana experience, wako na seriousness. Kitu ingine inafanya watu wasipate kazi sana sana ya biashara ni kwa sababu ya soko. Watu wanaanza kazi, wanaanza biashara lakini waangalii masoko.
Sawa, daktari, labda nikikukatiza tu kidogo, tulikuwa tumeuliza swali la kama serikali inashughulikia ipasavyo.
Ukianza,
Kwa hivyo wewe umesema kwamba tusinyoshee kidole serikali peke yake, kuna vizingiti vingine.
yes, ndio nasema hata sisi tunalaumiwa. Angalia kitu kama masomo.
Watu wengi wanasoma wanapata shahada, lakini wanatafuta kazi. Lakini ukiangalia sana hawasomi kitu kama science ama teknolojia ambayo inapatia watu kazi. Unafanya social sciences, ukigraduate unatafuta kazi na hakuna kazi, na una blame serikali. Lakini wakati ulienda kuchoose course university, haukuuliza serikali, ilikuwa ulichoose wewe peke yako. So tusilaumu serikali sana, hata sisi tunalaumiwa.
Haya, wacha tusikie sasa kutoka kwa kijana mwenyewe John Kihara ambaye ni mfanyi biashara na mmiliki wa duka la Shikilia Store hapa jijini Nairobi. John, sijui kama wewe umekumbana na swala hili ama umejipata katika njia panda wewe kama kijana, ambapo labda unasema serikali haikushughulikii ama pia labda serikali imekushughulikia, una lipi la kusema?
Kwanza Frida, ni kukushukuru kwa kuwa nami wakati huu. Kwanza siwezi sema serikali imefanya chochote. Profesa analolisema, hatufai kunyunyuzia serikali kidole la lawama. Nitamuuliza nani mwingine tutanyunyuzia? Kwa kuwa kama venye mwenzangu wakili amesema, serikali kila saa unasikia kuna corruption, ufisadi left, right and center.
Naam.
That's one of the reason vijana hawana kazi, kwa kuwa ile pesa ingejenga uchumi imeenda kwa mifuko ya kibinafsi.
Naam.
Kwa kuwa kwa hilo hakuna mwingine tunayeuliza, tunaweza uliza tu serikali mwenyewe, mbona vijana hawana kazi? La pili ni hili, serikali inalolifanya, mimi ni ile naweza ita kwa kizungu PR. Wanajaribu tu kuonesha, wanajaribu kufanya kitu kusaidia wa vijana, lakini kwa kusema ukweli hakuna chochote tumefanyiwa. Mwisho saa zingine walileta youth fund, saa zingine sasa nasikia wanaleta youth council.
Naam.
Ni sawa, sisemi si vizuri, wamezileta na walizileta, lakini ile youth fund ilifanyia nini vijana kwanza? Walileta, lakini kijana mwenyewe akaenda kutafuta pesa, the process is already so tedious, kijana anakufa moyo jiani. Ni kama kupatia mbwa nyama na umfunge, haizi ifikia. Hiyo inasaidia nani? Kusema kweli, serikali imejaribu hapa na pale, lakini kusema ukweli they have done, naweza patia 1 kwa 10, sababu wangekuwa wamefanya zaidi na zaidi, ile lingekuwa limetusaidia sisi kuanzisha biashara zingine kama hatuna makazi.
Haya. Haya, nimesikia kauli zenu.
Yeah.
Wakili amesema uongozi mbaya, profesa akasema ni sisi wenyewe, na pia profesa vile vile umegusia masomo. Kuna mahali ambao umesema kuwa kuna masomo ambao wanafunzi wanachagua wakitoka huku nje hawapati kazi. Sasa yale masomo mimi ningekuuliza ni ya kazi gani kama basi hayasaidii watu huku nje kupata kazi? Na vile vile mfanya biashara hapa John amesema kwamba serikali imefanya kiduchu tu, lakini labda nikuulize hili swali wewe mtazamaji na vile vile pia jopo langu. Vijana wengi wanasema kwamba hawana mtaji wa kufanya biashara, hawana zile fedha za kufanya biashara. Je, watasaidika vipi wakili?
Wacha kwanza nikueleze Frida, ningependa kugusia jambo ambalo daktari amesema. Daktari ameongea kama mtu anayeishi mbinguni, sijui kama anaishi Kenya ama anaishi wapi.
Naam.
Sababu ambayo tunasema uongozi mbaya ndio umefanya vijana wengi wakakosa ajira, uongozi mbaya ndio umefanya makampuni mengi zikafungwa. Uongozi mbaya ndio unaofanya pesa katika kaunti zinaliwa, hata vijana ambao wamefanya supplies katika kaunti hawapati fedha. Uongozi mbaya ndio unafanya kama kaunti zingine ziko na waziri wa vijana aliye na miaka 63. Na huyo aliye na miaka 63 anafaa kushughulikia maslahi ya mambo ya vijana. Uongozi mbaya ndio unaofanya kwamba tuko na lile shirika linaitwa National Employment Authority lakini halina msimamizi. Uongozi mbaya ndio unaofanya kwamba tuko na National Youth Council lakini haijaweza kupewa fedha za kutosha kuweza kushughulikia mambo ya vijana. So ningependa kuambia daktari kwamba aweze kuvalia viatu za vijana walio Kenya. Na kama yeye si Mkenya, akuje Kenya siku moja atembee katika street ya Nairobi, aweze kujionea uongozi mbaya vile ambavyo umefanya vijana hawana ajira.
Haya, daktari, umekumbana sana na vijana shuleni, una
Nikirudia hilo swali
Mimi ni Mkenya na nimetoka street za Nairobi saa hii.
lipi la kusema? Ehe.
Kwa hivyo mimi ni Mkenya, mambo yote naiona.
wewe ni Mkenya lakini unaongea kama mtu anayetoka mbinguni.
Haya, wakili, mpatie daktari kidogo fursa aweze kuzungumza. Daktari, unasema wewe ni Mkenya na umetoka jijini Nairobi. Ehe.
Na hiyo mambo yote wanaongea mimi naiona. Uongozi ubaya iko.
Naam.
Na hakuna nchi yoyote duniani ambayo ina uongozi kama vile tunataka biguni. Hiyo hakuna. Lakini mimi vile nasema, hata kama serikali ina uongozi mbaya, hata sisi tunatakiwa tufanye kazi yetu. Because kwa sababu corruption haitaisha kesho. So hata kama corruption iko na uongozi mbaya, tunatakiwa tufanye kazi yetu. Let's do our best. So I'm not saying hakuna uongozi mbaya, but we should not keep on blaming government. Lazima tufanye kazi yetu.
Na ulikuwa umegusia swala la masomo, ukasema kuna masomo ambao wanafunzi wanachagua.
Tumlaumu nani?
Sijui kama unanipata.
Wacha nikwambie mfano mzuri. Wengi wako hapa sasa wananisikia ama wanajua kuna watu wanaitwa Asians. Nauliza kama umekutana na Asian yoyote, Mhindi yoyote ambaye amekwambia anasomea historia ama CRE ama jiografia akiwa university. Hao watu wanasoma science, wanasoma computer science, wanafanya medicine, wanafanya pharmacy na wakigraduate wote wanafanya kazi. Kwa sababu ukipata computer science unaweza enda Marekani upatiwe kazi huko, unaweza enda Japan upatiwe kazi kwa sababu computer science ni computer science. Lakini ukifanya historia hauwezi enda Marekani useme unataka kuwa MCA kwa sababu umepata historia, umefanya historia ama una PhD ya political science. Hiyo ndio mambo ya masomo nasema.
Haya.
Ukiangalia watu wakifanya KCPE ama wafanye KCSE, the top students, A students, ukiwauliza unataka kufanya nini? Wote wanasema nataka kuwa neuroscience, neuroscientist, nataka kuwa engineer.
Haya. Shikilia hapo profesa. Shikilia hapo kwa sababu ya muda.
Kwa nini hawasemi wanataka kuwa entrepreneurs?
Shikilia hapo kwa sababu ya muda. Shikilia tu hapo, nitakuwa narudi nawe profesa, bila shaka tuangazie hilo swala, lakini kwa sasa mtazamaji, tunaelekeza na kuelekeza madukani. Nikirudi bila shaka tutakuwa tunalichimbia kwa zaidi swala hili la vijana na biashara. Usiende mbali.